Kwa ajili ya neno la Bwana tuombe. Ni asante Mtakatifu Mungu uishiye juu mbinguni, Mfalme. Tazama Baba, nimesimama katika madhabahu yako iteule takatifu Bwana, nikitaka kuhubiri neno lako Mfalme wangu.
Yes.
Sina neno la kusema bali ni wewe Bwana wangu.
Yes.
Nahitaji Bwana wangu kanitakase jinsi Bwana unavyojua Mfalme. Neno lako Baba likaje ndani yangu, kwa maana kuna Mungu mwingine isipokuwa Baba yangu.
Yes.
Nisiwe kama mwanadamu tu, bali unitumie kama chombo chako Mfalme, Mfalme wangu.
Yes. Yes.
Baba yangu, nahitaji mafuta yako akaniminikie, kwa maana Bwana unaweza. Nikimaliza salama, sifa utukufu zako msitakuregesha, nikisema ni asante.
Naweza Yesu.
Nikupitia kwa jina la Kristo nimeomba kuamini.
Asante Yesu. Amen. Amen.
Msomaji, nenda kitabu cha Zaburi 1, Zaburi 100 kuanzia 1.
Amen. Zaburi 100 kuanzia 1 inasema, nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena mara tena. Neno la Bwana siku ya leo inasema tumpigie Bwana shangwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tena twende mbele zake kwa kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Ewe ndugu uliyefika asubuhi ya leo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ukifika katika hekalu la Bwana
Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Asante Mungu Baba kwa wema wako Mungu wangu, hata umeweza kutufikisha katika hekalu lako Masia. Tazama tuko mbele zako tukiomba Baba ukaweze kutusamehe Mungu wangu, ukatusamehe yale yote tumeenda kinyume na mapenzi yako Mungu wangu. Baba ukaweze kututakasa Mungu wangu, ili kila ibada tutakayotenda mahali hapa Mungu wangu isiwe kazi ya bure, bali kaweze kufikia Jehova. Wacha Baba ukaweze kusikia maombi yetu Mungu wangu, isiwe kelele mbele zako, bali ukaweze kutusikiza Mungu wangu. Baba usitufiche uso wako Jehova, bali ukatukaribie Mungu wangu na kutuepusha na kila ila zote za shetani Masia, bali nguvu zako na uwepo wako ukae pamoja nasi Mungu wangu, maana bila wewe sisi hatuwezi. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini.
Nainua macho yangu nitazame milimani,
Mungu wangu, chakula cha hoja zetu mbele zako Mungu wangu. Tazama ni vipindi vingine vitakavyoendelea katika madhabahu yako Jehova. Yesu, tunavikabidhi mbele zako Mungu wangu. Naomba uwepo wako kazidi kuwa pamoja nasi Mungu wangu. Nguvu zako zikazidi kuwa pamoja nasi Jehova. Yeyote atakayesimama katika madhabahu yako Mungu wangu, Baba, ukaweze kumwongoza mwenyewe Mungu wangu, maana bila wewe sisi hatuwezi Jehova. Ukaweze kumtangulia mwenyewe Mungu wangu, ukaweke maneno yako katika kinywa chake Masia, maana sisi wana tunakuhitaji Mungu wangu. Kwa Jehova ukazidi kuwa pamoja nasi Jehova, ukazidi kutuhudumia Mungu wangu. Neema yako isitupungukie Masia, wala kibali chako kisituondokee Jehova, bali nguvu zako zikatuandame mahali pote Mungu wangu. Uinuliwe na upewe sifa, maana unastahili. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Nimefika tena wakati mwingine, tupige makofi tumkaribishe mnenaji wa leo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nami pia nimekuja kwa kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha kuiona siku nyingine siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa nguvu zangu bali ni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno letu la siku ya leo litatoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 kuanzia mstari wa 37. Tuamini kwa ajili ya neno. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Asante Baba uketie juu katika kiti chako cha enzi, mweza wa yote. Na wakati wa neno lako Baba yangu, nimesimama juu ya madhabahu yako Mfalme Baba. Ninaalika utakaso wako mbele zako na mbele za malaika wako Mfalme. Nitakase akili zangu, nitakase moyo wangu, mwili wangu, viungo vyangu Mfalme Baba. Unitakase maana ninanyenyekea chini ya miguu yako Baba. Kwa yote niliyotenda kinyume na mapenzi yako unisamee. Unisamee, unitakase Mfalme wa ajabu. Mungu wangu, napenda kunena mahali hapa mbele za watoto wako. Nisinene yaliyo yangu bali nikanene ya rohoni. Ufahamu wako ukashuke kutoka mbinguni Mfalme. Niongoze katika akili zangu Mfalme. Achilia hekima yako Mungu wangu Masia. Hata watoto wako wanaenda kusikiza neno, ukaachilia ufahamu Mungu wangu, ukaachilia uelewa kutoka kwako Mungu wangu. Neno lako linapotoka mahali hapa, ikiwa ni la kuonya kaonyeke, ikiwa ni la kuwajenga akajengeke. Mungu wangu, katuondolee viburi, utupe mioyo ya kuhifadhi neno lako na kulitendea kazi Mfalme, maana ulisema ya kwamba hatutaishi kwa mkate bali kila neno kutoka kwako. Mungu wangu, tusaidie katika maisha yetu, tulishike neno lako na kulitii, ili tukawe watoto wazuri mbele zako na mbele za malaika wako. Asante maana utaenda kutenda yote, maana ni mwaminifu siku zote. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Asante.
Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 kuanzia 37. Nasema, mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ninayowaandikia, ya kwamba ni maagizo ya Bwana.
Rudia tena.
Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ninayowaandikia, ya kwamba ni maagizo ya Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Sote tulioingiza miguu yetu katika hekalu la Mungu siku ya leo, kila mmoja ameingia hapa kwa lengo na kusudi la kusikiza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna yule ambaye ameacha kazi zake akaja mahali hapa kuja kumtizama mwingine anafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Bali kila mtu amefuata neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nalo neno letu la siku ya leo linatuambia kwamba mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ninayowaandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sote tunajua kwamba Biblia ni takatifu, iliandikwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaambiwa ukijiona wewe ni nabii ama ukijiona wewe ni mtu wa rohoni, ukijiona kuwa umesimama, kwanza inakufaa uwe umetambua kwanza lile neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, usiseme kwa hujui neno la Mungu. Neno la Mungu ni kila siku tunafundishwa, ni zile sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Tunafundishwa na watoto wa Sunday school, hata sisi teenagers pamoja na vijana. Watumishi wa Mungu wanapanda hapa madhabahuni kwa ajili ya kutufundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba eti wao ni watakatifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ila neno la Mungu linatuhimiza likikwambia kwamba ukijiona kuwa wewe ni nabii au ukijiona wewe ni mtu wa rohoni, tambua kwanza yale aliyoandikia Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Endelea msomaji.
Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Rudia mstari wa 38.
Lakini mtu akiwa mjinga na awe mjinga. Kwa ajili ya hayo, ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno linazidi kukwambia kwamba lakini mtu akiwa mjinga na awe mjinga. Neno la Mungu unafundishwa kila siku katikati ya wiki na hata Jumapili. Kwa hiyo ukitaka kuwa mjinga ni wewe mwenyewe uwe mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Ujinga ukiutaka unakuja ukiutaka. Bwana Yesu asifiwe. Neno unafundishwa kila siku. Yule mwenye moyo wa kufunguka, moyo ambaye uko tayari kupokea neno la Mungu na alipokea ili awe mtoto mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe kama hutaki kupokea neno la Mungu, basi kubali kuwa mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Useme nimekutukana. Neno ndo limesema yule ambaye hataki kusikiza neno la Mungu, ambaye hataki kusikiza maonyo ya Mungu, na awe mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Usiniambie nimekutukana. Tena nakwambia kwamba kwa ajili ya hayo ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila jambo mpende kutubu. Mungu peke yake ndiye mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Sote tulioletwa katika ulimwengu tuliletwa kwa lengo na kusudi la kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wote hakuna mtu aliye ni mtakatifu ama mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu peke yake ndiye mkamilifu. Kwetu sisi wanadamu ni kujitahidi kushika njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwetu sisi wanadamu ni kujitahidi kushika maonyo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa neno la Mungu liliandikwa ili mwanadamu alifuate, bali si neno limfuate mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja aliyeko ulimwenguni akilifuata neno atajua jinsi ya kuishi na watu vizuri, maana neno linakufundisha kabisa. Uwe mtoto mzuri, uishi na wenzako vizuri. Usiseme unaweza kuwa mtoto mzuri eti ukimwona mwenzako pale unamuongelesha vibaya, mtu aje akuulize kitu ama amefanya kitu kwa bahati mbaya, alafu unamuongelesha vibaya kwa kejeli, kwa dharau, yaani unamuongelesha kwa ukali mwingine. Hata yeye mwenyewe akikuangalia anajua tu huyu tayari anakaa kama anatiwa na kiburi, alafu useme wewe ni mtoto mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Uanze kwanza kuwa wewe mwenyewe kujionya, uanze yaani njia zako zenyewe tayari uwe mwenyewe unasomeka vyema. Usiambie wenzako wasomeke vyema alafu wewe mwenyewe ndio unashika njia ambayo si sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno liliandikwa ili sisi watoto wake tulifuate na kumtii yeye Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndivyo anavyotaka. Mungu anapenda wale wanaomtii. Ikiwa wewe haumtii Mungu, hauwezi kupata baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kama kuwa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tupende kujinyenyekesha. Usijiinue kwa mdharau mwingine. Kwa wakati huu watu wako tofauti. Kuna yule ambaye amebarikiwa leo na kuna yule ambaye atabarikiwa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usidharau ile leo ya mwenzako. Usijione kuwa leo umebarikiwa wewe alafu mwingine yuko chini leo ukamdharau. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi jua kesho yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watoto wazuri wa kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Narudi kwa teenagers. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naniona vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Narudi kwenu teenagers. Ikiwa wewe pale nyumbani, kule shuleni unakotembea, ni wengi unaokutana nao. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi unaokutana nao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto tofauti. Kule shule kuna watoto wa matajiri na kuna watoto wa maskini na kuna yule ambaye yuko chini zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usimdharau yule ambaye yuko juu, yule ambaye yuko chini, samahani. Yule ambaye yuko chini zaidi yako. Kuna yule ambaye ni tajiri tajiri ambaye ana pesa zake, hata wengine mnawafuata mkiwazoea. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia, yaani unamchocheza chocheza, unafanya unampigisha pigisha story nyingi ili akupatie kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ama nasema uongo? Si ndivyo mlivyo?
Ukimwona mtu pale shuleni anakona pesa zake, anapewa pesa za pocket money na wazazi wake, wewe hauna ama uko nazo lakini hutaki kuzitumia, unafuata unampigisha story za urongo na kweli ili akupatie pesa ya break. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa pale shuleni, yule ambaye yuko chini zaidi yako, ambaye wewe unajiona uko chini, lakini kuna yule ambaye yuko chini kabisa, wewe una afadhali, usimdharau. Bwana Yesu asifiwe. Usimdharau kabisa, maanake huwezi jua kesho yake atakuwaje. Huwezi jua kesho yake wazazi wake watafanikiwa kivipi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe watoto wa kupendana hata pale shule. Bwana Yesu asifiwe. Na vile tunapofundishwa hapa katikati ya wiki, wengine hampatikani. Yale mafundisho yote tunayofundishwa na Mama Jeni bado mnayakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hata kule shule, huwa unawafundisha wenzako, ukiwahimiza, ukiwaambia sisi kule kanisani kwetu tunafundishwa hivi na hivi na hivi. Tunaambiwa ukifanya hivi ni vizuri na ukifanya vile pia ni vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe ndio uliye na neno alafu mwenzako anakushauri kwenye njia mbaya, unafuata ile njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio wa kwanza kuwa kielelezo kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ili yule mwingine akapate kukufuata. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema, tuliambiwa tusomeke kwa matendo yetu mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia vile unavyoenenda, kupitia kunena kwako, kupitia matendo yako, kupitia njia zako, yule mwingine anapata urahisi wa kukuiga. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuwa na matendo mabaya alafu mtu utake mtu akufuatilie. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpaka uwe na matendo mazuri ndio mwingine akufuate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asante. Bye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Natumai nyote mmelisikia hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikirudia kama hutosikia utosikia. Bwana Yesu asifiwe. Natumai nyote mmebarikiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Simame sote kwa ajili ya sadaka. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Asante kwa wema wako na mwongozo wako Mungu wangu, hata katika neno lako Masia Jehova. Tazama ifika na wakati mwingine wa matoleo Mungu wangu, tunakabidhi sadaka hizi mbele zako Masia, ukaweze kutazama mioyo yetu Mungu wangu, kila mioyo unayotoa katika madhabahu yako Masia, ukaweze kumtazama Mungu wangu, ukambariki sawasawa na upendavyo mwenyewe Jehova. Hata na wale hawajabarikiwa siku ya leo Mungu wangu, ukaweze kuwafungulia milango ili wakati mwingine akaweze kupata Masia, maana wewe Mungu sio wa mapendeleo Mungu wangu, bali unatupenda sote sawa Masia. Wacha nguvu zako na uwepo wako kazidi kuwa pamoja nasi Mungu wangu, wala Baba usituache peke yetu, maana bila wewe sisi hatuwezi Mungu wangu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Toa, toa, ndiyo mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa toa, toa. Toa, ndiyo mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa toa, toa. Toa, toa, ndiyo mwanzo wa baraka.
Messengers keti hapo, tupige makofi tumkaribishe Mungu Baba.
Haleluya! Tena kanisa, wangapi wananiona? So nipungie mkono.